Mara kwa mara unapata kuna warsha zinazoandaliwa za wanawake kwenye biashara. Je, ni mambo ambayo huwa mnahudhuria, mnajifunza ama mnaona lile ambalo unajifunza ndio linaweza kukuendeleza? Ana, tuanze na wewe.
Tuseme hapo awali, tuseme huko nikiwa 1 year old, nilikuwa naona tu hizi vitu hazinisaidii. Lakini sasa ilifika mahali nikaanza pia kusikia kwa watu wengine wenye wako kwa business industry yangu, watu wanani invite, invitations zikakuwa nyingi, sasa ikabidi pia mimi nijikakamue, nianze kuzihudhuria. Na vile nilianza kuhudhuria, I tell you, zimenisaidia sana, sababu huko una learn vitu nyingi sana, vitu nyingi sana zenye haukukuwa unajua.
Kama gani? Kuna jambo gani ambalo unaweza kusema ulihudhuria warsha ukajifunza jambo ambalo kwa kweli limesaidia katika kukuza biashara yako?
Kama For example, acha nikupatie hii ya employment. Niko na watu nimeajiri kwa kazi yangu, na kuna siku moja nilihudhuria moja na mtu mmoja hapo alikuwa anatuambia how to maintain, like sisi ni biashara ndogo na hutaki kuajiri mtu leo na kesho umfute, uajiri mwingine umfute. Sasa huyo mtu alikuwa anatuambia, ama that trainer, like alikuwa anatuambia vile you can maintain how watu umeajiri. Alikuwa anasema kwamba sisi kama small business, sababu hawahitaji promotion after promotion, sababu wengine ni salesperson na maybe accountant mmoja, watu wawili, unaweza enda ukiongeza, like huyu mtu anajua after 3 months my salary itakuwa imeongezwa, after two, like after other 3 months salary itaongezeka. You see, like huyo mtu ataona future in that business. So yeah, hiyo ni kitu moja sitawahi sahau nililearn in those meetings. Yes.
Bella, Belly,
Wow. Mi naweza sema hizo conferences ama webinars ama wherever we can go to learn more zinasaidia, cause juzi tumeona ma CS wakitoa their net worth, na kuna ile msemo inasema your network is your net worth. Naweza sema nimefika mahali nimefika because I networked with people, they saw what I was doing and then they referred me. So kuhudhuria hizo vitu ni mzuri sana, cause juzi nimeenda ile Stanbic wako na hii dada, it's called dada something. Napo unaenda I met with some women in tech, unawaambia kitu nafanya. I met some lady mwenye ananisaidia to come up with a system yenye nitatumia kwa biashara yangu. So hizo meetups ni mzuri sana, you meet with people, you get to learn what you don't know, cause kama mimi I'm not so good with ikifika kwa accounts, books, nini nini, siko poa sana. But then you go, you meet somebody, atakwambia this is how you can hack it. So it's a good thing to go and meet and learn from other people, and you can also get new ideas of how to improve your business. Yeah.
Rosemary, na wewe umehudhuria warsha kama hizo?
Nimehudhuria a lot of trainings actually, especially non-governmental, because of my type of business. Nimejipata in a place where I am easily invited to trainings. Zile zina involve a lot of women as well. Women in small businesses, what they call MSMEs. So, and then I actually attended one where the lady said women should stop calling their businesses small. Just say it's a startup. Once you have it in your mind that it's a small business, it's not going to grow because you already know it's small. And then sometimes I feel women, we are told to just call it small. You can only be this much. Don't think so much of yourself. I don't think it's necessarily true. So I attending those trainings imenisaidia sana kuona kwamba biashara ni ndogo leo, kesho inaweza kuwa kubwa. Also kutoa the mindset of ni biashara ndogo. It's not small, it's just starting. Pia Coca-Cola walianza tu, one day with one bottle. I don't know kama ni ukweli, but I am sure walianza somewhere. And so I think the notion of it being a small business is just that. Look at your business, just see it grow. So personally, the trainings zimenisaidia hivyo, na pia networking. Unapatana na wenzako wako na different ideas ama same idea, alafu unasikia mtu akikwambia, "Hey, mimi nilifanya 1 2 3." Unasema, "Oh, I can apply that in my business." Alafu unaona, "Oh wow, it works." Pia unapatana na watu wako wanaku motivate. Unapatana na women in tech, unajiambia, "Hey, okay." So unapata watu wengi, una network, pia watu wanakujua, wanajua biashara yako, una increase your sales na viewership in terms of uko social media. Yeah.
Tofauti ya biashara yako na hizi nyingine ni kwamba Biashara yako inahusu vitu vya chakula na ni chakula ambacho kinaweza kuharibika.
Yeah.
Sasa kwako wewe, bidhaa zako unaziunda baada ya mteja kujitokeza au unaziunda unaziweka kwenye jokofu kisha unangojea wateja?
Huwa nafanya on order mwanzo, but also because it's a frozen product, it can barely go off. Vitu zilekwa kwenye jokofu, fridge, freezer, they usually zinakaa kwa muda sana. They don't go off. So usually huwa nikipata order natengeneza, but also huwa niko na expiry date kwa my products. So nitajua ile iko karibu ku expire, na most of the time huwa zinanunuliwa before that. So I've never found myself in a situation where I can see my ice cream is going off. Most of the time huwa zinanunuliwa zote because nafanya on order.
Tuzungumzie maswala ya ubora wa bidhaa. Kuna lile shirika mataasisi ya KEBS. Je, ni vipi ambavyo mnapata haswa kwa wewe ambao unauza vyakula? Ni rahisi kupata hiyo certification?
He, asante. No, sio rahisi. Nimeenda KEBS offices since nianze biashara yangu. Bado ninaenda. It's not easy, it's doable. But your process, it's a bit tedious. They require a lot from you as a small business. Like I said, it's doable, but I think the process can be shortened just so that it's not so hard on you. I feel sometimes inaweza kudiscourage. Unasikia, hey, mi wacha niachane tu na hizo stories za KEBS, because unaenda, wanataka uende food handlers, they want you to get this certificate, they want you to get this, they want you to get booklets. Sasa hapo kwa booklets hata mimi nashindwa. And it's not one, kama 10 hivi. So kama wanaweza punguza hiyo process, make it a bit affordable, time, ofisi zao, ukipiga leo sijui nani hayuko kesho, someone has to physically come to your location and identify and see that you have a place that you're making your ice cream or your product from. They should just minimize the process. Yeah, to make it more easy on startups so they don't discourage people not to do their businesses, because I find it's quite discouraging. Yeah.
Ana, wewe ulisema kwamba bidhaa zako unaziuza hata nje ya nchi. Je, ni rahisi kuzisafirisha kwa mteja ambaye umezungumza naye mtandaoni na anatoka taifa tofauti?
Oh, nice. Mimi mara nilikuwa naanza huko kitambo, niliface challenges kadhaa. Saa ingine unatengeneza vitu, ni sawa mtu ametuma deposit, lakini unatengeneza vitu alafu baada ya kumalizia hujui mtu like, ali change mind ama nini, ana cancel tu order yake. Na ushalipa wale wa mama, kina mama wako huko, ushawalipa. Sasa ilikuwa imebakia deposit ingine na pesa kidogo hapo, sasa ndio yako ujilipe. Sasa itabidi urudishie ule mtu deposit yake, na wale wamama ushawalipa, wewe ubaki na hizo bidhaa zenye hujui kama zitanunuliwa. Ni changamoto kubwa sana, lakini kwa sasa unakuwa mjanja, acha niseme unakuwa mjanja in that sana sana sahi kama wale clients napata ni watu unaenda unaangalia yeye mtandao wenyewe, these people are well established. Unaona, usianze tu kufanya kazi na mtu hivi hivi na umwelewi vizuri. Kama hao wenye wali cancel order mara kadhaa ni watu unaona ai, page yao hata ni kama iko na follower mmoja ama kitu kaa hiyo. Na vileta mkianza kuongea na mtu kwa business utajua kama huyu mtu atanunua ama hatanunua ama atakusumbua.
Ni wale wa kusema nitolee ile.
Sasa kuna mtu utajua tu atakusumbua. Sasa mimi nizahimiza wafanyabiashara wenzangu wenye kwanza tuko kwa hii industry yetu, tukue macho sana, sababu kudeal na mtu mwenye hujamuona sio rahisi.
Naam.
Alafu pia kuna changamoto ingine tuna face ya shipping. Unapata shipping charges zimepanda juu, especially this time. Unapata kitu ulikuwa una ship na tuseme 20,000, sasa ni kama imefika 30. Sasa inakuwa shida sababu client ni sawa atakubali bei zako, lakini ikifika ni shipping charges, haya nakwambia acha tu. Unaona, sasa hiyo imekuwa changamoto sana, and tunaambiwa ni bei ya mafuta ya ndege imepanda juu ama vitu kama hizo. Sasa unapata ni changamoto kwetu.
Beli, wewe ndio utakuwa na usemi wa mwisho, maanake wenzako wametaja hizo changamoto. Sijui wewe ungekuwa na wosia gani kwa wengine ambao wanataka kuingia kwenye biashara?
Mtu akitaka kuanzisha biashara, naweza kuambia ukuwe umefanya research vizuri. Hii biashara nataka kufanya, where will I get my products from, who are my competitors, na pricing iko aje. So once you've done your research, utafute pesa na uanzishe biashara, especially location pia uangalie location itakuwa wapi na customers wangu watakuwa wapi. Usianze tu biashara kwa sababu mtu anaanzisha biashara. Kuna watu wengi tumeongea nao, unawa direct, unafanya hivi, unafanya hivi, ama unakwambia, "Hey Julians, naona biashara yako imeendelea, 3 years ago nilikuona hivi, saizi naona unakaa poa, naweza anza biashara." Naambia, well, unaweza anza, but don't start because you're seeing me that I'm doing well, because kuna challenges pia, kuna changamoto sisi hupitia. Kama kuna wakati unaingia, unaweza kuja kwa duka hiyo wiki ama siku mbili tatu haupati orders, but you have to go on. Huwezi funga duka juu leo sijapata duka, unakosa leo, the next 2 days unapata order kubwa. So you really have to be very ambitious na ufikirie kitu ingine pia, lazima ujichoche, ile self belief, jiamini na ujichoche. Hii dunia usipojichocha hakuna mali utaenda. Na plus kuna watu akikuwa na degree si lazima ufanye kazi ya ofisi tu, kwa hata sisi tuko na degree. Siku hizi kuna ile joke ya lazima ukuwe na degree. Degree ni muhimu. Mi degree yangu ya communication na public relations niliweka chini nifanye kazi ya printing, but bado inanisaidia. How do I relate to my customers? So degree yako inaweza kukusaidia, but usikae tu ukingoja kazi. Kuwa na skill moja and use that skill. Si lazima ukuwe pia unauza, just use a skill. You can be a good writer, you can be a good singer. Just do anything that you have to and monetize it. Any skill or any, how is it called, hobby that you have, and monetize it. But don't copy people, be very original.
Naam, asante sana Belly Julians ambaye kazi yake ni ya uchapishaji, Anna Syombua ambaye anauza bidhaa za kusuka na Rosemary Karoki ambaye anauza ice cream isiyokuwa na lactose na zingine amesema ni zile vegan, anakosa kutumia sukari na bidhaa ambazo zimetokana na wanyama kama sijakosea.
Yeah.
Asanteni sana kwa kutazama mdahalo wetu wa Sema na Citizen hii leo ambapo tumekuwa tukiangazia wafanyabiashara wanawake. Nadhani kwa kifupi tu kila mmoja aweze kusema watu ambao wangependa bidhaa zenu wawapate kivipi haswa mtandaoni. Rosemary, tutakupataje?
Okay, mimi mtanipata kwa Watsy, that is Watsy. Watsy lactose free ice cream. Instagram, Facebook, on all platforms. Yeah.
Anna.
Asante. Mimi mtanipata kwa Instagram @africa.yetu. Africa ni C C K, na tuko na duka Sawa Mall shop number B13, na pia unaweza pata bidhaa zetu House of Treasures Karen.
Beli.
Mimi mtanipata kwa Facebook na Instagram kama Julian's Collection. Pia mnaweza kuja pale Tsavo Road, Maximum Business Center, niko na duka hapo second floor. Asante.
Asanteni sana. Bila shaka tutakuwa tunawatafuta ili tuweze kupata bidhaa zenu, hata za kumpatia mtu zawadi, hata kama wewe mwenyewe hutaki kuzitumia, lakini hii ice cream lazima nitaijaribu. Mtazamaji, tunapumzika kidogo, nitakaporejea nitakuwa nakueleza zile taarifa ambazo tunazipa kipaumbele katika taarifa zetu kuu za saa 7 pamoja na taarifa nyingine kutoka kaunti mbalimbali. Usiondoke hapo ulipo.